Christopher, lakini baada ya mtumishi wa Mungu hapa kwa sasa kumaliza utakwenda kuwaona kwa uzuri. Ni wasaa mzuri wa kujifunza kutoka kwake, na tutakiane kwanza heri ya mwaka mpya Pastor Caesar.
Ah, heri na wewe pia. Nimeuona.
Nitoe heri ya mwaka mpya kwa Dr. Elizabeth Kiriri huko aliko. Heri ya mwaka mpya mama. Nataka zawadi za Tabora hivi Mwanza. Nimekumiss kwa unajua saizi unaangalia Chomoza, nakuja rasmi. Nimeshamaliza. Ehe, niambie unasemaje?
Heri ya mwaka mpya.
Heri?
Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya na uona.
Hivi kutakiana heri inaisha tarehe ngapi? Tarehe 10, tarehe 31 Januari.
Tarehe 31
Tarehe 31 Januari eh?
au 30, sijui nini 30.
31
31. Kwa hiyo ikifika sasa.
Januari 31.
Inakuwa sio mpya tena. Ishakuwa kuukuu.
We vipi? We vipi? Mbona sikuelewi?
Januari, Februari, Machi, April, June, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba.
Umeruka hapo. Kwa hiyo inamaanisha nini sasa? Januari.
Mwezi mrefu na mfupi.
Kwa hiyo ukianzia huku
Januari ni mwezi mrefu, Februari mwezi mfupi. Hii ni njia ya bibi kugundua mwezi mrefu na mfupi.
huyu pasta huyu anataka kutuvuruga saa hizi asubuhi huyu. So tunaona hii itafanya uchunguzi.
Tutaifanyia uchunguzi. Tutaifanyia uchunguzi.
Karibu pasta.
Asante sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Naam.
Tumeuona mwaka na tutazidi kuiona mingi, afu zaidi sana tutaiona milele.
Tarehe 1 ni kukutia pastor.
Na mimi nataka niambie. Hichi nitaka nimuulize hivyo hivyo. Maana mara nyingi huwa inamkutia da.
Yaani mkoa gani?
Tarehe 1 nilikuwa Tabora.
Tabora.
Tarehe moja nilikula Tabora kwa wakwe zangu. Nyumbani kwa wakwe zangu.
Wakwezo ni kutoka Tabora.
Wanatoka Tabora, wakwe zangu. Kwa hiyo nilikuwa pale. Tulikula vya kutosha sana Tabora.
Ya, najua.
Nilikutana na wadau pale wengi tu wachomoza, wakawapa hai sana.
Ndio. Ndio.
Msalimie Jimmy, msalimie sana.
Sawa.
Do.
Niambia, good. Lakini zaidi sana tulikula kondoo vya kutosha.
Tunazipokea kabisa. Ha?
Eh?
Kondoo aliteseka.
Kondoo mnyama.
Kondoo, mwana kondoo aliteseka.
Mpaka mbuzi akajisikia vibaya.
I say.
Basi ni hivyo tu.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya yote.
Ndio.
Japokuwa mimi
Umekula nyama ya kondoo?
Sijai kula.
jaribu kula, jaribu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
I say. Ndio.
Lakini na nyinyi niliwaona magoroto.
Tuko magorotoni.
Hamjanibakizia chochote.
Kule kuna tenti tu mchungaji. Siku moja twenzetu kule.
Alafu kule mwanangu mchungaji na yale magari yake ya juu yale.
Yaani anafaa kwa.
Ai ya. Kwanza pasta mimi najua siku akikanyaga magoroto. Nadhani ndio itakuwa ni trip zake. Unajua pasta anapenda madude ya hivi, yale milima hivi.
Umeona? Tutakuwa tunaenda makonvoi.
Hivi makonvoi.
Akienda hivi pastor akirudi ataweza magoroto yake.
Kwa hiyo bora wasiniite.
Na ni kweli, bora asiende.
Bora aende tu.
Bora pale.
Aende.
Akienda tu akivi magoroto yake ipo hapo. Kweli. Kweli.
Yeah, lazima tutaenda.
Kwa vitu vingi sasa kumbe inafanyika kabisa.
Nimesikia.
Mbona simple tu hii? Kabisa.
Kwa vitu vingine kwa sababu tu unakuwa mbali, kwa hiyo ndio unaona kama
Yeah. Okay, good. Mwaka umeanza.
tunaanzia hapo basi.
Leo niliamka usiku. Leo nimeamka usiku kama kwanza nilala late sana. Jana nilikuwa huko kuna mahala fulani na wenyewe tulikuwa bata batani huko kwa ndugu zangu. Tulikuwa tumekutana tu vitukuu, tunaitana vitukuu, vitukuu vya mzee wetu mmoja anaitwa Bageni. Kwa hiyo waga tunakuwa na gathering. Kwa hiyo jana tulikuwa nako, nilitoka late huko Bunju kama saa 5, nikifika nyumbani kama saa 6 7. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi hata hivi kweli nitaamka. Mbona nasikia kama nimechoka sana. Nitawahi kuamka kweli muda ule? Lakini huwezi kuamini, Mungu wa ajabu. Mpaka nikamwambia mke wangu, nikamwambia Mungu ni wa ajabu sana. Nimelala saa 8. Kwa sababu nilirudi kuandaa watoto, unajua leo watoto wanaenda shule. Sasa nikimaliza hapa inabidi tuseme maneno kwa ajili ya hao watoto wanaoenda shule.
Watoto kweli.
Kwa hiyo ile kuandaa watoto, mimi wanaoenda shule kwangu ni wengi. Watoto wa ndugu zangu, watoto wa yatima, wamekaa pale wengi. Kwa hiyo ile kuwapanga kwa nini mimi nikalala kwenye saa 8 na kitu.
No, saa 7 ndio nimemaliza kuwapanga. Lakini niliporudi nyumbani nikawa najisikia nimechoka lakini sina usingizi. Kwa hiyo nikaingia Netflix. Nikaangalia niangalie nini, niko na series moja nilikuwa nimerudia kuangalia Prison Break. Sasa ngoja nikiangalia episode moja ya Prison Break hapa, nitakuwa nimechoka vizuri. Kwa hiyo nikaangalia by saa 9 kasoro ndo nalala.
Oh!
Nasema hivi nitaamka kweli? Yaani huwezi kuamini. Mungu ni wa ajabu sana. Saa 11 kamili niko macho, afu sijaamshwa na mtu. Niko macho. Sijachoka, sijafanya. Kwa hiyo swali ndio ujiuliza, tunaanza na nini? Yaani leo niliuliza, yani nilipoamka tu niko macho, niko vizuri, nikasema leo ni Jumapili, tunaanza na nini? Swali ndio niuliza wewe. Kwa hiyo wakati nimeuliza tu tunaanza na nini, nikafunuliwa tu scripture moja tu. Nafikiri hiyo ndio tutaanza nayo. Na ndio Roho ndo aliifunua hiyo. Mathayo 11:28. Okay, Mathayo 11:28. Okay. Njooni kwangu ninyi nyote
Sumbukao
Msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Okay. Nilipopata tu hiyo nikaamka, nikachukua iPad yangu nikafunua, nikasema ngoja nisome kuanzia juu mpaka chini nione ni nini huyu anasema na vitu kama hivyo. Lakini nikakuta bado msisitizo tu uko pale pale, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, msumbukao na kulemewa na mizigo, msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini kabla hatujaanza hayo, nataka tuseme tu neema kwa ajili ya watoto wote wanaokwenda shule.
na kweli.
Amen.
Kesho shule zinafunguliwa na hawa watoto tumewagharimia vya kutosha, lakini sasa ni wakati sisi tumeshalipa mahela huko kwenye mabenki kwa ajili ya hizo shule.
Kabisa.
Ni wakati sasa wa kuwakabidhi watoto kwa Mungu ili Mungu asimamie hicho, sababu ni swala la kimungu sana.
Sana.
Kwa hiyo wewe kwenye screen mwanafunzi kabisa na unahudhuria darasa hili, ni wakati tu wa kusema maneno kwa ajili ya watoto. Baba, tunashukuru kwa ajili ya watoto wetu, tunashukuru kwa sababu umetuwezesha tu kwanza kuwapeleka huko shuleni, kuwalipia na vitu kama hivyo. Tunashukuru kwa sababu wote wanasafiri kabisa. Leo nimeona mabasi mengi kabisa yamejaa watoto wanakwenda shule, na wote watafika salama, wanakwenda kila aina ya usafiri wa ndege, wa kila kitu, wote watafika salama kabisa. Na naona I prophesy kwamba kila mmoja amefika salama kabisa, na kila mmoja kesho anaingia darasani kabisa, na kila mmoja ana akili timamu kabisa ya Kristo. Haijalishi yeye anaamini nini, lakini mimi na command kila mtoto akili ya Kristo iwe ndani yake, aweze kufikiria kama Kristo, aweze kuona kama Kristo, aweze kutafakari kama Kristo, na kila kitu anachokifanya akifanye kama Kristo, kwa sababu tumetamka hayo maneno, imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Pastor Katanoba hapa amesema kitu.
Mm.
Amesema kati anaona yale magari yanavyokwenda katika ulimwengu wa roho.
Yeah.
Ndio kakumbuka kuna umuhimu pia kuombea, kwa sababu mfano gari moja likifanya tu ta
Yaani ni hatari. Yaani vitu nimeviona hapo Ubungo, nimepita hapo, ni hatari. Magari yamejaa watoto.
Magari ni mengi yamejaa watoto tu.
Imagine ifanye hivi. Lakini kwa sababu tumeshatamka, hakuna itakayofanya.
shatamka imekuwa. Amina.
Amen.
Lakini zaidi sana vile vile niwape pongezi jeshi la polisi.
Amen. Amen. Mhm.
Mimi kama kiongozi,
Mm.
miaka yote ya sikukuu, mimi ni mtu wa kusafiri, nazunguka.
Mm.
Na miaka yote nikipita nakuta ajali nyingi nyingi za ajabu ajabu. Na kuhakikishia, nimeenda nimerudi, sijakutana na moja. Sijakutana na moja. Nikasema tu moyoni mwangu, hawa watu wanahitaji pongezi.
Kabisa.
Wanafanya kazi na ni wakali, usifanye mchezo, usifanye mchezo kabisa.
Mm.
Barabarani sasa hivi hakuna mchezo. Kwa hiyo kwa Mungu kuwalinda watoto watafika salama sana, lakini Mungu kuwapa hekima jeshi la polisi kusimamia vile wanavyosimamia barabara, watafika salama zaidi.
Amina. Pastor ameongea hapa, jana nimeendesha mpaka Dumila, Dumila Turiani, Turiani nikarudi. Na sasa sikutana na gari yote. Mwisho ni watu walikuwa tukazungumza.
Mm.
Yaani kusema oh, mwezi wa 12 watu watoke kafara sijui na
Eti
Sijui nini na nini.
nini. Kuna usimamizi tu.
ulikuwa ni uzembe.
Ni uzembe, ni usimamizi.
Usimamizi tu.
Yaani sasa hivi vitu vimenyoka hivi.
Yaani mimi nimegundua ilikuwa tu ni watu madereva haraka zao zile wanasema iende irudi.
Ehe, ndio ile rudi. Yaani sasa hivi mimi I salute jeshi la polisi.
Kabisa, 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 kabisa.
I salute jeshi la polisi. Yaani they are doing great job, mimi nakwambia great great.
Wanastahili sifa kabisa, kabisa.
Sijaona. Kwa hiyo Mungu amewabariki sana kwa kazi njema ambayo wanaifanya.
Amen.
Awabariki sana kwa kutulinda sisi. Uhai ulikuwa unapotea mwingi sana.
Sana, mwingi sana.
Mwingi sana. Lakini leo tuko salama. Wote tumeenda, wote tumerudi. Neema ya namna gani?
Kabisa.
Ujinga jambo la mzigo sana ujinga. Kwa sababu hiyo mwenye gari katoa kafara, katoa sikizia baba watu bure tu.
Eti kumbe uzembe tu. Basi ni hivyo. Kwa hiyo njooni nyote
Mpumzike.
Njooni kwangu ninyi nyote.
msumbukao, nyote
Kwanza lazima usumbuke.
Mpumzike.
La pili alafu la pili lazima ulemewe.
mnaosumbuka kwanza. Yaani Samu, umejuaje hiyo ndio maneno mawili mimi nimeyatafakari? Yaani nilivyopewa scripture maneno mawili niliyaona, msumbukao na wenye kulemewa.
Na wenye.
Sasa nikakaa pale kitandani nasema msumbukao na wenye kulemewa. Msumbukao na wenye kulemewa. Okay. Hawa ni watu aina gani? Afu wasumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Hivi unaelewa hivi imagine huyu mtu anasumbuka afu kalemewa. Hivi unajua kulemewa nini? Vimemshinda.
Of course, kulemewa.
Amelemewa ni maana yake imemshinda. Jamaa ameshalemewa jamaa. Tumsaidie. Mtu yoyote ambaye amelemewa anataka msaada. Sasa huyu amelemewa na mizigo ya dhambi. Hapo sio mzigo. Hajasema mzigo. Mizigo ya dhambi.
Kwani midude mizito. Pasta pasta.
Kumbe sio mzigo.
Pasta pasta.
Mizigo ya dhambi.
Mizigo ya dhambi.
Hivi unajua? Yaani ni mingi. Yaani kwa lugha nyingine mizambi. Kwa hiyo yani nilicheka kwa hiyo ni mizambi. Yaani Yesu. Yesu, yani nikakaa tunamtafuta huyu Yesu alikuwa anaongea nini? Anaongea kitu gani? Mbona hizi lugha sizisikii tena makanisani? Mbona sisikii hizi calling? Mbona kanisani tunasikiaga tu njooni watakatifu? Mbona sisikii wenye mizigo? Yani watu walio, yani wenye mizambi.
Waliolemewa.
Waliolemewa. Mara nyingi watu wenye mizambi kanisani tunawatenga.
Hata na haruhusiwi kuingia.
Hawaruhusiwi kuingia.
Hawaruhusiwi kuingia kabisa.
Wanakuambia mpaka urudi kundini. Sijui ufanye, kuna lugha fulani wanazitumia. Na hata akija kuna benchi zao wanawekwa, wanakaa huko.
Na kuna mtazamo kutazamwa.
Huko kwenye matazamio.
Kainaye vizuri.
Lakini mbona Yesu hakuzungumza hivyo?
Sasa anatoa mwito.
Anasema, anatoa wito, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Na kulemewa na mtoto.
Wewe unapozungumza mtu mwenye mizigo ya dhambi, manake ni mdhambi, yani kwa lugha rahisi ni mtu mdhambi. Mdhambi, yani mdhambi manake ni kwamba ni mdhambi alafu hawezi hata kutoka kwenye hiyo dhambi.
Imemlemea tena.
Imemlemea, yani imemlemea. Hawezi hata kutoka. Yani akisema dhambi manake ni kwamba ni mtu ambaye amevunja utaratibu. Ni mtu ambaye amevunja sheria, utaratibu wa nchi au utaratibu wa jamii. Kwa pale anapozungumza yeye anazungumza ni mtu ambaye amevunja utaratibu wa Mungu. Mungu alikuwa wakati huo ameweka utaratibu wake, na utaratibu wake tunajua mataratibu taratibu nyingi, lakini zingine zinasema usiibe. Kwa hiyo kama excuse me. Kama kuna utaratibu unasema usiibe, na yeye amelemewa na mzigo wa dhambi, maana yake ni kwamba ameiba. Kwa hiyo ni mwizi mpaka hawezi hata kuacha wizi. Hivi sijui kama umenielewa ninachosema.
Okay. Anaweza akaiba mara moja, lakini akiendelea utakuwa analemewa.
Yaani akiiba mara moja afu akaacha, ni mtu ambaye ameweza tu. Hajalemewa.
Alizidiwa mazingira.
Mazingira yako hivi, yani akaiba mara moja afu akaacha. Lakini yupo mwingine anaiba, afu anasema nitaacha, afu usiku haiwezekani.
Mara mwisho.
Ya mwisho, kila ya mwisho, ya mwisho, yani kalemewa. Mimi zamani nilikuwa mvutaji sana.
Sasa mbona unacheka sana vipi? Kuna kitu umekumbuka?
Nikasema hii ya mwisho ndio ya mwisho.
Sasa na ulipitia huko.
Yaani nimecheka sana.
Kwa hiyo nilikuwa navuta sana sigara. Nilikuwa navuta sigara hatari. Wanaonifahamu wanajua. Yaani nilikuwa nafanya kama hala mimi, yani nilikuwa nikienda dukani sinunui sigara packet. Mimi nilikuwa nimefika mahali nanunua sigara brick yale mabunda yale. Kwenye gari yangu nilikuwa chini, yani huwezi kukosa bunda la sigara.
Yaani nilikuwa navutaga bunda natoa pakti na chana nikiwasha hivi sizimi. Yaani ni hivi, ni hivi. Sasa nikafika mahali nikagundua kwamba naumia na sigara.
Eh. Mm.
Naumia kabisa.
Unalemewa.
Nimelemewa, yani nimelemewa, yani hapa naumia. Sasa nafanyaje? Inabidi niache sigara kwa sababu nitakufa.
Mm. Mm.
Nitakufa kweli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na ile hii ya mwisho.
Eh, eh,
Hii ya mwisho.
Leo tu.
napiga
Hii. Alafu naweza nikatupa hata ile brick zima, nikatupa kule. Alafu nasikia hii ya mwisho.
eh,
Navuta, alafu natupa kwa nasema hii ya mwisho.
eh,
Hii ya mwisho sivuti tena.
eh.
Basi nitakaa siku hiyo ikifika mpaka jioni, yani nimelemewa, yani nimelemewa na mzigo wa sigara.
Eh, la mzika ni sigara.
Wa sigara. Yani lakini imo ngoja ni ile ya mwisho tena.
Eh.
Hata Mungu anaelewa.
Ana nini?
Hata Mungu anaelewa.
Cheki kwanza.
Hata Mungu anaelewa hii.
Kwanza namsikia hata Mungu ananielewa.
Mungu anaelewa
Eh.
Hata Mungu anaelewa.
basi.
Nachukua ile tena navuta. Navuta, yani hii ya mwisho. Hii ya mwisho.
Kabisa.
Yani nimelemewa. Ndio nazungumzia, ndio Yesu anapozungumzia kulemewa ni hivyo.
Mm.
Sasa mimi nimelemewa na sigara, huyu mtu amelemewa na wizi.
Na pengine anasumbuka kutaka kuacha kama hivyo sikia siku
Analemewa, yani kila siku anataka kuacha lakini hawezi. Huyu mtu analemewa na uzinzi, yani ni mzinzi too much.
Too much.
Kwa siku 3 4.
Nimesoma watu kwa asubuhi hapo.
Eh.
Post moja nimesoma asubuhi, jamaa amenitumia.
Eh.
Kwa jamaa amekufa huko. Walikuwa wanashindana competition hiyo ya uzinzi unasema.
Eh.
Jamaa akapiga raundi ya 7, jamaa akanyosha.
Kwisha.
Kwisha.
Raundi 7 ita wafu na tofauti tofauti.
Yani uzinzi uliokuburu. Uzinzi uliokuburu.
Kalemewa.
Sasa wapo watu
Mm.
wako katika stage hiyo ya uzinzi wa hivyo.
Mm.
Na sio kwamba anapenda,
Chronic.
Anatamani kutoka.
anatamani kutoka kabisa.
Yani ni chronic.
Ni chronic.
Na akija kanisani, kanisani tunamkaribisha kweli hapo.
Check, check.
Akubaliki. Makanisa ya siku hizi hayakubaliki.
Eh? Eh?
Haya makanisa ambayo sio ya Yesu
Kanisani.
Eh.
hayakubaliki.
Yaani aje sasa hajamuuliza hata mchungaji, sema mchungaji kwa siku yani.
Eh.
Sasa nigonge show za kibabe kaa 5.
Yaani sasa anamueleza. Ana imagine jinsi ambavyo mtu anaeleza.
Mchungaji sasa, mapepo kabisa.
Jose kafurahi. Jose kafurahi sana eti. Na wewe ulichofurahi nimesema anasema anagonga show za kibabe kama tano.
Tena afadhali awe mwanaume akiwa mdada anamwambia mchungaji hivi, ataita mama mchungaji.
Eh? Eh.
Mama mchungaji. Ajua kabisa hata ajua leo analeta la maji.
Hivi unajua wanaposema hivi kuna wachungaji ni muamini, yani wamenijia wa ukanda fulani hivi ambao wao yani.
Yesu kitu kingine bwana.
Kwa hiyo Yesu is another thing, yani is another thing, brother. Ni kitu kingine kabisa.
Mm.
Nazungumzia, tunapozungumzia waliolemewa na tunazungumzia hao Jimmy.
Mm.
Tunazungumzia mtu ambaye uzinzi kwake umeshamlemea, yani umemlemea, hana namna.
You talk na somebody, najua nakuangalia kwenye TV.
Yeah, I'm talking to them.
Unaongea na mtu ambaye najua kabisa hakutegemea na yamemkuta kusikia haya maneno.
Naongea na mtu anatuona ambaye yuko hapo. Yeah.
Tunaongea na beta mfofu anapiga punyeto.
Yani unasikia? Unasikia hiyo? Yani mtu ambaye anasema hii ya mwisho.
Ya ndio unagonga ya mwisho tu.
Yani hii ya mwisho.
Wapi?
Akigonga hiyo, akimaliza kesho yake ikifika muda, maana ile kama reflex, unajua ni reflex action.
Mm. Ni one power. Eh, eh.
Ni action ambayo yani kama mbwa, unajua mbwa ukimzoesha kwamba anakulaga saa 9.
Mm.
Kila siku saa 9 anakula. Kila ikifika saa 9 mate yanaanza kutoka.
Mm.
Kwa nini? Ni reflex action.
Mm.
Ni vitendo ambavyo vimeshazoeleka, vimeshakuwa ndio tabia kwenye mwili kwamba ukifika tu muda ule lazima itokee vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye unasema huyu ana kunyeto, yani ameshazoea hivyo, yani ikifika muda ule wa kunyeto, yani anaitwa.
Yaani anaitwa.
Ana namna, yani ana namna, yani ni slave, ni mtumwa.
Amealikwa.
Amelemewa.
Kuna dogo mmoja makanisa ya Kilokole anagonga bezi akilitua tu hivi.
Mm.
Lazima awahi.
Lazima muende naye.
Eh?
Akilitua tu gitaa hivi,
Eh.
Kwenye ibada hapo.
lazima muende naye.
Kwa hiyo kuna watu wako makanisani pia wamelemewa.
Wamelemewa.
Hawana msaada. Atamwambia nani sasa? Wewe unagonga besi afu ukamwambia mchungaji wako kwamba mimi
Wamelemewa.
Kwamba ukimaliza besi unaenda kwenye shughuli. Check some.
natengwa.
Hapo mkono huo huo bezi, huo huo ndio unaenda kwenye shughuli.
Mkono wa besi ndio
Utakanyaga waya wewe. Utakanyaga waya sasa hivi. ETV ujue. Afu ni baba.
kulemewa sio tu lazima wewe nyumbani. Kuna watu wapo pia kwenye makanisa yetu hao wamelemewa.
Kabisa.
Na hawana msaada, atamwambia nani?
Hawana msaada na maneno anayoambiwa akiwa unajua kwa nini amelemewa?
Hivi mtu kama Mama Bisa ameelemewa hajaelemewa?
Sasa.
Ngoja nikwambie. Unajua kwa nini unasema amelemewa? Yaani huyu mtu ana tabia hiyo uliyoisema. Lakini by the time ametua tu gita, kaenda zake, kafanya mambo yake, karudi, akikaa tu pale kwenye benchi, mchungaji anavopanda tu pale madhabahuni, cha kwanza anaongelea hicho. Alafu ana condemn vibaya kuhusu hicho. Ana condemn. Yaani sasa ule mzigo sasa ndio unazidi.
Unazidi.
Kwa sababu jamaa hana namna. Yaani wewe mchungaji wewe ongea utakavyoongea. Ila mimi sina namna. Yaani ndio hivi mimi ndio nishalemewa.
Nimekwama.
Mimi ndio nishakwama. Yaani wewe ongea utakavyoongea, lakini mimi nikimaliza kugonga besi, lazima niende.
Chwa.
Kwa nini? Nimelemewa. Sasa Yesu anawaita watu hao, njooni kwangu, njooni. Yaani njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Yaani wanasumbuka. Alafu analemewa. Anasumbuka alafu analemewa na mizigo ya dhambi, hayo matabia yake anayoyafanya na mizigo ya dhambi. Alafu Yesu ambaye nami nitawapumzisha.
Pastor ameongea kitu hapa, amenikumbusha kitu kimoja. Kuna watu unajua wameelemewa kwa ajili ya kamari, eh?
Yaani
Zile za mtaani, zile za kiuni zile.
vipo vitu vingi.
Vingi.
Ninapozungumza hapa nazungumza hali zote za kukiuka utaratibu wa Mungu.
Nimependa hilo neno hilo, utaratibu.
Hali zote za kukiuka utaratibu wa Mungu.
Umeelemewa.
Manake umelemewa
Na unasumbuka sasa.
na unasumbuka. Hali zote. Hapa tumetaja chache tu.
Lakini zipo nyingi.
Nyingi.
Sikia utajua kinachomsumbua.
Kuna hadi ngoja nikwambie, kuna hadi kusengenya tu.
Ya nini?
Kusengenya tu. Kuna mtu hawezi kukaa bila kusengenya tu.
Na anaweza akachoma mafuta ya 50,000.
Kwenda kusengenya tu. Yaani akikutana na wewe Jimmy, hawezi kuzungumza vitu vyovyote zaidi ya kusema kuhusu Sam au kuhusu director.
Hivyo.
Lazima aseme kitu, yani lazima aseme tu kitu. Kama mnafanya kazi wote, lazima atie figisu figisu tu za kikazi mle. Yani figisu tu lazima azizungumze. Yani ndio maisha yake, yani hivyo, yani kalemewa. Hawezi yani hiyo tu ni kukiuka utaratibu.
Mwewe vipi mzee?
Kuna wale professional wana spiritualize. Ama ili jambo usichukulie tu la kimwili. Jambo la atakusengenya. Ila atakulipaka rangi kwanza.
Anakuleta.
Nahitaji maombi sana.
Maombi.
Pastor Caesar. Pastor Caesar anahitaji maombi sana. Lazima uwe na jicho la ulimwengu wa roho, utanielewa nachotaka kukisema.
Nimekuelewa.
Anakupanga hatari.
Nimekuelewa.
Kumbe ni professional msengenyaji.
Ni professional, anakuleta tu kwenye usengenyaji. Wakati utaratibu unasema usisengenye.
Yaani ukiweza ona kujua kama mnasengenya, ataweza sasa mwanangu tumuombee. Mtu akitoa story ya mtu sijui nani, sasa mwanangu tumuombee, uone kama analiunga mkono jambo hilo.
Lazima atalikwepa.
Sasa tumwachie Mungu.
Ah, ndio kisingizo chake hapa. Tumwachie Mungu.
Tumuombee, si mwana, si mtu wetu.
Yeah.
Tunataka kumsaidia au tumpigie hapa tumuite sasa hivi
Ndio. Ndio.
Tumuite tumwambie haya maneno.
tuongee naye. Tunajenga tunaharibu sasa.
Umeona utaratibu. Yani naongea tu, tunaongea tu maisha sisi.
Maisha ya kawaida.
Maisha tu ya kawaida. Lakini ni maisha ambayo yako kinyume cha utaratibu wa Mungu. Na mtu unaweza kukuta ukamlaumu sana kwa hiyo tabia yake, lakini kalemewa. Yaani kalemewa tu.
Kwa unaweza ukawa baba unapiga fimbo ndani, lakini kumbe mtoto hamna kitu.
Kalemewa.
Kashazidiwa tayari.
Yaani kashalemewa.
Ni kama jana wakati tunatoka kwa MC Pilipili, nilikuwa na watu hivi tuko njiani kwenye gari, kuna gari ilikuwa liko pembeni. Sasa unajua Unakuta kuna vijana wanasema sijui vigodoro sijui visengeli hivi wanakatika viuno kwenye gari. Sasa nilikuwa nimempakiza mtu mzima mmoja hapa. Sasa wakati gari imesimama hivyo yule ni mwanafunzi ikazungushwa.
Ehe. Ikazungushwa dirishani.
Sasa mimi nimeconcentrate mbele yule baba. Baadaye tumepita ile gari akasema hivi nimeimagine tu kwamba huyu mtoto hakuaga, aliaga kwao, anaenda kwa shangazi. Alafu hivi vitu anavyovifanya anavifanya vionekane kwenye jamii. Mimi kama mzazi, mimi ambaye sio baba yake, kama mzazi tu, nikiona hiki au akaona babake itakuwaje? Kwa sababu haikatazi kucheza, haikatazi kusema sio dhambi wala nini, lakini kwa nini mpaka achukue nguo yake ainyanyue juu? Anamwonyesha nani?
Nani?
Ndio swali alipouliza.
Ngamjibu tu kwa biashara matangazo.
Bwana sasa anataka posting. Yaani huyu jamaa sasa anataka nini yani? Biashara matangazo? Sasa biashara matangazo kivipi Sam? Mtoto mdogo Sam, ni mwanafunzi.
Si ndio kalemewa?
Kalemewa. Sasa kulemewa ina umri.
Yaani unajua ile mindset yake imelemewa. Yaani mzee alimlaumu ndio, lakini kalemewa. Yaani yeye hana tatizo. Kashalemewa. Wewe ushakutana na mlevi barabarani.
Sasa mimi kucheza inizuii. Yaani kwa nini anyanyue zile nguo alafu makalo yake yanatokeze nje ya gari?
Ndio kulemewa sasa.
Ndio kulemewa. Wewe ushakutana na mlevi barabarani. Vitu anafanya. Wewe unafikiri anafanya kwa wili yake? Unafikiri anafanya kwa wili yake? No, kalemewa. Kalemewa na nini? Na pombe.
Imeshamzidia.
Ishamzidia, kashalemewa. Sasa Yesu anafanya calling kwa hao.
Watu
Yaani maana yake ni kwamba kanisa la Yesu ni la watu hao. Anawaita hao.
hawa ndio wanaowaita
Hao ndio wanaowaita. Ndio maana mara fulani anasema nani mtu mzima hahitaji tabibu.
tabibu.
Tabibu anamhitaji nani? Anahitaji mgonjwa.
Mgonjwa.
Kwa hiyo anaongelea wagonjwa hao ambao wamelemewa, ni wagonjwa. Alafu Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Tukiishia pale tunakosea, ya mizambi, ya dhambi. Maana huku ni mizigo, kule mbele amesema ya dhambi. Mimi naibadilisha kidogo, huku mizigo, huku naiweka wingi mizambi.
Mizani.
Na ninyi mnaolemewa na mizigo ya dhambi, ya mizambi, nami assurance sasa, nami nitawapumzisha.
Anatoa assurance
Nini? Atawapumzisha na nini? Na kusumbuka. Anasumbuka nini? Yaani mimi tabia, yaani mimi sijui. Maana anasumbuka. Kulemewa ni kitu kingine na kusumbuka.
ni kitu kingine
Kusumbuka manake ni kitu ambacho mtu ameshakifanya. Mlevi yoyote akishafanya vitu vyake, akafanya akafanya akafanya, afu asubuhi akija kuambiwa alichokuwa anakifanya, anasumbuka sana. Anasumbuka sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hali ambayo aliifanya bila kutarajia angeifanya. Anasumbuka. Sasa yule mtu ambaye anakwenda kumwambia, akiwa anamwambia sasa katika namna ya condemnation,
katika hali ya kumhukumu,
katika hali ya kumhukumu, masumbuko yake yule mtu yanakuwa makubwa zaidi. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa kanisa la kwanza. Kristo amekuja. Kabla ya Kristo hapo nyuma, Mafarisayo wapo. Wao kazi yao ilikuwa ni kuongeza masumbuko kwa hawa watu.
kupiga mawe
Kupiga mawe, kufanya nini? Yaani mtu anajua kabisa hapa mimi uzinzi siwezi kuacha. Lakini siku nikikamatwa mimi ni kupigwa mawe. Huyu mtu kila siku anafanya uzinzi, lakini kila siku anajua ipo siku nitakamatwa. Usitegemee huyu mtu ana raha sana. Ana raha sana. Anasumbuka. Anasumbuka tena anasumbuka sana sana sana. Sasa Yesu amekuja na calling hiyo. Kwa hiyo mwaka huu 2019 ni mwaka wa calling hiyo tu. Kwa wale, yani ni mwaka tu wa wale ambao mnasumbuka na mizigo ya dhambi. Yani wewe mimi sijui unasumbuka na nini. Mwingine anasumbuka tu yani lazima apige dili, yani ukimpa kazi lazima apige dili tu. Yani hawezi kuwa amenyoka.
Tagombana dai risiti.
Ukidai risiti ugomvi.
Ukidai risiti issue.
Risiti anagombana kabisa. Anasema bosi 360,000.
Alafu afadhali iwe risiti tu, risiti ya EFD.
EFD. Haya.
Hapo ndio ugomvi zaidi.
Hapo tunauza shilingi ngapi? 360,000 bosi ambia poa, unampa ti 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 360,000 10,000 nauli. Ambia uje na EFD ya 360,000.
Utasikia duka limefungwa. Cheze.
Tunacheza ni
Hiyo yote ni mizigo sana. Hiyo yote ni mizigo. Yaani mtu hawezi kuwa, yaani ndio hivyo, ndio ameshalemewa. Ndio ameshalemewa. Kwa hiyo mwaka huu ni calling hiyo.
Mm. Yes.
Tutazungumza hicho, tutazungumza kuhusu nami nitawapumzisha.
Yes.
How?
Mm.
Huyu mtu ni mzinzi kila siku, game za kutosha,
Mm. Mm. Mm.
na Jumapili yuko church.
Show za kibabe.
Huyu mtu Yesu anasema aje kwake naye atapumzishwa.
Huu mtani kulimwharibu sana huyu. Huu mtani kulimharibu sasa.
Na bado unakaa mtaani ujue.
Tunamaliziaje pasta?
Tunamalizia kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupumzishwa.
Mm. Amen.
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 Mwaka 2019 ni mwaka wa kupumzishwa.
Amen. Mm.
Ni mwaka wa kuondoa watu kwenye masumbuko.
Mm.
Ni mwaka wa kuwatoa watu kwenye kulemewa katika namna ya Kristo, sio katika namna ya Farisayo walivyokuwa wanafanya, watu walikuwa wanaendelea kupumzishwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka tutafute namna ya Kristo ambavyo aliwapumzisha watu.
Mm.
Afu akaendelea mbele anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Raha nafsini mwenu.
Mm.
Kwa hiyo ni mwaka wa raha.
Amen.
Baada ya masumbuko mengi, huu utakuwa ni mwaka wa raha.
Mm.
Kwa sababu maneno ya Kristo ya kuwapumzisha watu yanakwenda kutoka kabisa katika kipindi cha Chomoza, katika saa ya neema.
Safi. Mzee kuconclude hapo.
Yaani alivyomalizia pastor ndio imenipa nguvu sana kwamba utapata raha nafsini mwenu.
Mm. Eh. Mm.
Nilikuwa napata utata hapa aliposema Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo.
Mm. Mm.
Ingeishia tu pale nami nitawapumzisha.
Mm.
Ilikuwa ni changamoto sana.
Mm.
Kwa sababu inawezekana kwa sababu umelemewa na mizigo ukaja kwa Yesu anakupumzisha.
Mm. Mm.
Kuna option hizi
Mbili.
Mbili.
mbili. Aidha umwachie mizigo au kishapumzika kupata nguvu, chukua mizigo yako endelea na safari.
Ulikuwa unapumzika tu.
Ulikuwa unapumzika, hapo ulikuwa unapumzika.
Sasa hivi umeshapumzika, beba mzigo nenda.
Chukua mizigo yako unachukua tena si nguvu.
Eh.
Unachukua tena mizigo yako unaendelea shughuli zako.
Unaendelea.
Mm.
Lakini kama anakupa na raha na nafsi tena, hapo amemaliza kazi.
Eh.
Yeah.
Sisi tunakushukuru. Hii ndio saa ya neema ya Pastor Caesar ambayo ameifungua kwa mara ya kwanza leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2019. Umesikia maneno anayozungumza. Naomba Pastor rudia, kuna mtu anatamani kulijua lile neno ambalo umeanza nalo. Kuna mtu anatamani kujua umesimamia wapi.
Yeah.
Mkumbushe lile neno.
Yeah, tumesoma kutoka Mathayo 28, Mathayo
Mhm.
11:28.
11:28 kwamba njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ehe. Mhm. Nami. Ehe. Nafsini mwenu. Hilo ndio neno ambalo tumesimamia.
Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo tunasimama nalo.
Haya ni maneno mazuri yanapatikana pale Spirit World Ministries Ukonga Stakishari. Ukifika kwenye cha polisi ukiuliza pale. Hata sasa hivi pastor, tunaelekea hapo Unaenda kuzungumza hilo hilo neno.
Yeah, sasa hivi tunaelekea hapo. Sasa tunaenda kuzungumza maneno haya, ni mwaka wa kupumzishwa.
Hilo hilo neno. Nimependa mwaka.
Wa kupumzishwa.
Kupumzishwa.
Amen. Baada ya kusema hayo nilizungumza pale awali saa wakati tumeanza nikasema tutakwenda kuona Christopher wakisema Hosana. Jose nifanyie mpango hapo wa Hosana na tutakuja kuwazungumzia kwa uzuri zaidi hawa. Wanakuja, wamekuja, wanakuja, wamekuja, wamekuja. Watakuja hapa Tanzania tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2019. Umebarikiwa.